Unaweza ukaenda.
Basi sawa.
Nenda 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 wewe nenda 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 kafe oh.
Binti, naomba nikuulize swali. Hivi katika kijiji hiki hakuna wazee wengine zaidi ya Sultano Makatani? Katika kijiji hiki hakuna wazee wengine ambao mnaweza kuwazungumzia zaidi ya Sultani na familia yake? Mbona mnapenda kuniandama mimi na familia yangu? Mbona mnapenda kunidiscuss mimi na familia yangu? Binti, nisikilize tena, unisikilize kwa umakini sana, ili uione kesho yako, ili uendelee kutamba kesho yako. Naomba achana na mimi na familia yangu, tuleke kabisa. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri.
Utanifanya nini labda kwa mfano? Utanifanya nini na kuuliza? Nisikize wewe mzee. Mimi sikuogopi hata kidogo. Tena sina hata chembe ya kukuogopa wewe. Si umenielewa vizuri wewe? Yaani sikuogopi wewe, ukoo wako mzima, sijui mababu zako, sijui na nini, siwaogopi hata kidogo. Na kitu kingine, kama kijiji kinakuogopa, hii ni namba nyingine. Mimi ni Sapna, sikuogopi hata siku moja.
Wewe ndio uliokuwa unanisumbua kule unakatiza katiza.
Ndio mimi. Nimekuja hapa kwa sababu za msingi. Nataka nikuulize, vipi kuhusu swala la mjomba wako, umefikia wapi?
Labda mimi nikueleze kitu sicho nikakijua ndugu yangu. Mimi siwezi nikajiingiza kwenye maswala ambayo mliokawa nayo nyinyi. Kwa sababu si vijana hapa kijijini ndo mambo tunayokaona nayo ni mazuri. Maswala ya ushirikina, utamaduni usio kaeleweka, usio kawa na faida. Japo mjomba analazimisha na anawaagizaga nyinyi na anataka mimi aniingize kwenye hicho chama chenu. Ila mimi marehemu mama kwenye makaburi aliko nkalala. Nikisema leo nitoke hapa niende nikalie kule kwenye yale makaburi ya maameni. Mama, mimi nimekuja mtoto wako. Bwana Kamevunda. Mjomba Sultani ananilazimisha mimi aniingize kwenye masuala yao ya zantalai zantalai. Nikienda kufanya hivyo na nikidondosha mchozi kwenda kwenye mchanga wa kaburi, mjomba anapata matatizo na hicho kikundi chenu kinasambaratika.
Si umeelewa vizuri wewe?
Halafu siwezi kukaa eti kijijini kwetu hapa sina hata amani, sina yani naishi kwa hofu kwa sababu yako wewe. Hicho kitu kwangu hapana. Sawa. Kama unalingia uchawi wako, mimi namlingia Mwenyezi Mungu peke yake. Siwezi kumwogopa binadamu mwenzangu, hicho kitu kwangu hapana. Si umeelewa vizuri wewe?
Ngoja inyeshe ili tuone panapovuja. Alafu ushawahi kumuona mtu anaona kichogo chake? Labda uende saruni kwenye viondo unaweza kuona kichogo chako. Sasa basi utakiona kisogo chako. Na kuhakikishia mimi Sultano wa Makatani utakiona kisogo chako.
Nini bana, nenda huko. We nini mzee wewe, nikuogopa una nini haswa eh? Una kipi cha kunitishia mimi? Wewe uchawi wako au? Mtu wewe unaenda kama vile unarudi eh? Hi? Halafu mtazame katika vandara za kike, eti nikuogope mimi? Macho yako. Nyo!
Mwenyewe anaelewa, sema najitoa ufahamu. Sasa basi, na ndio maana mimi niko bize kwenye shughuli zangu hizi hizi za kuchoma mkaa, kuuza mkaa, magogo. Ndio mambo ninayo kaelewa mimi kijijini. Sio hayo masuala yenu hayo ya zantalai zantalai. Alafu kwa nini mnafanya vitu visivyokuwa na faida jamani? Eh? Nyinyi kweli uchawi huo wa kwenda kuloga mtu unakuta 100,000 mezani unashindwa kuiba. Unakuta fulasi mtu uruhusiwi kuchukua hata fulasi ukaangalia basi kama kuna season uruhusiwi. Sasa haya maswala gani haya? Mimi sitaki kuni hayo mambo yenu hayo. Na msinihusishe. Yumi nielewe.
Sawa, lakini kumbuka, kiburi si maungwana, maungwana ni utii.
Wewe mimi usiniletee misemo yako sio kaeleweka. Sijui umenielewa? Mimi naishi kwa lazi za mama. Mimi unavyokaniona naishi kwa kudura za Mwenyezi Mungu na malaika wa mama. Na ndio maana hata mjomba mimi ananijua. Akinigusa tu mimi naenda kulia kule makaburini. Wewe mimi usinitishe. Nyinyi hata mkija uchi, mkija usiku mmevaa, mimi hamunitishi. Nikueleze. Huo uchawi wa zamani wa kucheka cheka, uchawi wa zamani huo. Eti mchawi, uchawi wa zamani. Wewe toka hapa unanitisha, naangalia maziwa. Maziwa meusi, uchawi wa zamani huo.
Wewe nenda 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 kafe o. Uliwakana wazazi ukaenda ukamupenda mupenzi na ukalinga
Eti maji marefu. Wewe agogo umemuelewa kweli? Maana alivyoongea pale ameongea tu mafumbo, nangu binafsi nikamwelewe jije.
Agogo ameongea kimafumbo, huenda kuna kitu amekificha, huenda iwe kazi nzuri au kuna mambo mengine yako nyuma ya pazia. Lakini sisi vitu vyetu ni kazi, na hapa kijijini tunatambulika kwa kufanya kazi. Kama kileta kazi, tunafanya kazi. Unaona? Kwa sababu kama mimi nazalilika hapa kijijini, hasa kwa mke wangu, kwa sababu ya mapato madogo. Mke wangu aniheshimu. Ndio maana siku zingine unakuta nachelewa kuja kukupitia hapa, twende shambani, ugomvi, hela ya matumizi sina. Unaona? Kwa hiyo mimi ninachoona tumsikilizie, huenda ana kitu kizuri cha kutuambia, na sisi tukabadilika, tukawa kama watu wengine. Ona hapa vijijini vijana wengi hawafanyi kazi kama tunazofanya.
Hata kama lakini mimi binafsi imani yanijie mara sijui mkiwa na nguvu, sijui mkiwa na nini. Yani hata alivyoongea simuelewi kifupi. Kweli yani mara sijui nitamtafuta kwa muda wenu, sijui nitafanya hivi. Mimi sina imani na yule.
Si nguvu ndo hizo hizo. Unapewa heka, unailima siku mbili. Wana ndo nguvu anazomaanisha au unahisi nguvu gani wewe?
Anevu mwachinianza kukuelewa. Yaani mwanangu mimi nikipata hela safari hii, narudi Mtwara kumwangalia mwanangu na mama yangu. Nitambebea zawadi mwanangu na usali. Atafurahi kweli hapa nina baba. Yaani sivuti picha hapo nitakavyofurahi na yeye atakavyofurahi. Maana miaka 5 nipo huku kweli jamani. Da.
Sio wewe tu, mwenyewe natamani kurudi Kagera, nimebadilika, nina maisha mazuri, mpaka kanda ya ziwa nikishuka pale tu pa! Macho hayo hayo, maji marefu, maji marefu. Hey, ndio heshima ya mwanaume kuwa na pesa. Umeelewa? Tuachane na hii. Ule mzee unajua anadharau sana. Eti eka 70 kwa 70, eti 40,000. Mbona kama ni dharau hivi? Hivi wanatuchukuliaje?
Yule mzee muuaji tu, ajui kama sisi tunatumia damu wala nini, wakati sisi wenyewe tunapambania hapo tupate kula. Haya eka 40,000 kweli? Mimi silimi. Kama unaenda kulima nenda peke yako, mimi silimi. Mimi najua kabisa yule ambengua lala. Kwa hiyo nani kahena.
Inabidi tutumie plan B. Huenda Agogo anafungua maisha yetu.
Funguo.
Shoga yangu, unawajua wale watu au unaijua ile familia, alafu na wewe ukaenda ukamjibu yule mzee maneno kama hayo, hivi unatarajia nini? Lakini
Rubia na wewe. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Eh? Alafu nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Mimi siwezi kuishi kwa kumwandafia mtu. Sio, umenielewa mpaka hapo?
Shida sio kumwandafia, shida kijiji kizima tunaijua ile familia jinsi ilivyo. Itakiwa wewe tu alivyokufuata umwambie baba samahani au samahani, lakini sio kumjibu maneno kama hayo. Si unajua, lakini si tulikosea.
Rafiki yangu, mimi ni mtu wa tofauti sana. Tena sana tu. Siwezi kukaa bila amani kwa sababu ya familia moja. Siwezi kuishi bila kunywa maji yakanishuka kwa sababu ya familia moja. Siwezi kuishi bila kujiachia na kijiji chetu kwa sababu ya familia moja. Hicho kitu kwangu hapana.
Unajua kabisa hiki kijiji kizima ile familia ndio inaheshimika. Na kinachowafanya waheshimike unakijua. Lakini rafiki yangu ulichokifanya sio kitu kizuri. Ikiwezekana utoke hapa ukamwombe yule mzee msamaha.
Hasa kama kijiji kizima. Katika hicho hicho kijiji kapatikana mmoja ambaye ni jasiri. Simuogopi mtu yoyote pale. Hebu tuachane na hayo. Tunafanyaje?
Mimi nimeenda kule sijaona kitu chochote kile zaidi ya kisamvu.
Sawa, kwani kisamvu kinalika?
Kinalika.
Basi tuende tukachukua.
Sawa, ila tukipata na vikunde kunde sio mbaya.
Sasa kunde za nini tena hapo?
Si tunaweka kwenye kisamvu.
Tuondoke basi.
Vipi? Umerekebisha baskeli?
Baskeli nimesha nikaitengeneza kwa hapo upenuni hapo. Sasa ndo nilikuwa nataka nimekusanya kusanya viroba hivi. Na haya mazagazaga mabaki ya nkaa iliyo nkabaki haya. Nataka nifunge funge hapo nipakize kaa kwenye baskeli ndio nianze safari.
Alafu mjomba, kile kimzizi usikidharau hata kidogo. Mjomba, sasa hivi biashara imekuwa na ushindani sana. Yaani wote unaona wanavaa suti huko mjini huko wanazunguka, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Wote wanatumia vitu vyao.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa. Na hicho unacho nikakizungumza ni kweli, kwa sababu nimeona mjini huko saizi hamna biashara ndogo. Kila biashara saizi utakaye kaigusa hivi ina ushindani. Yaani unakuta watu na mabasikeli wanapita mijini mule mitaani, kila mtu na maloba ya mkaa, wengine mapikipiki. Kwa hiyo mimi nimeamini siku ile ile ulivyokanikabidhi ule mzizi ule, niliona competition yake jinsi ilivyokawepo mjini. Yaani mtu anankaa alafu ananunua mkaa. Kwa hiyo mimi nimekuelewa na nitazingatia.
Mjomba, wote unawaona wana ukoo zao, wana mila zao. Wote unawaona. Na ndio maana mimi nimekukabidhi kile, kwamba ukienda kule umalize kila kitu. Mjomba, sasa hivi unawaona wote hao, wote unaona wanawanga sana. Yaani lazima uroge sana, uroge sana ndio mambo yafanikiwe.
Sawa mjomba, mimi ninashukuru.
Sababu mimi hapa ninajiona nipo kama na mama yangu. Najiona naishi na mama yangu jinsi unavyonkanilea, tunavyokaishi vizuri. Na mimi lengo langu hapa nikisha nkauza huu mkaa, mwisho wa mwaka nataka hapa tujenge mabanda. Tutanue uwanja huu, tukisha nkasogeza sogeza haya manyasi haya makunikuni haya, tunajenga filemu hapa pap. Humu tunaweka vyumba vya wapangaji hosteli, watu wakija kupanga kusoma shule hapo, wanakuja wanafunzi wanapanga. Akija unani marais, mawaziri, viongozi, hapa tunachimba bwawa panakuwa swimming pool.
Inakuwa nini?
Swimming pool hapa.
Mimi ni mjomba nafurahi kwa sababu wewe una akili sana. Yaani wewe uhangaiki na wandele. Wandele uhangaiki nao, wewe una akili. Hicho ndo ninachofanya mimi nafurahia mjomba, najivunia wewe. Basi sawa mjomba. Basi sawa, ila usisahau askrimu mjomba.
Askrimu.
Baridi baridi vile.
Sawa mjomba, mimi ngoja niwaishe mzigo basi.
Haya.
Nenda, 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 eh. Wewe nenda, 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 eh. Nenda, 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 eh. Nenda kafe oh. Yeah.
Ai nyama, inyama, inyama, inyama hiyo.
Ai nyama hiyo. Ai nyama, inyama hiyo. Ai nyama hiyo. Ai nyama, inyama hiyo. Ai nyama hiyo. Ai nyama, inyama hiyo. Ai nyama hiyo. Ai nyama, inyama hiyo.
Hiki ni kivuli. Kivuli hiki kinatakiwa kipatikane mwenzie, ili huyo mwenzie ndio awe nyama yetu. Yaani hii sawa sawa na alama, alama ambayo inatakiwa ipatikane mtu, na huyo mtu awe mwanamke, nyama yake inakuwa teke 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 kabisa. Na huyo mwanamke tunamvuta, sio muda atakuja, ili azma yetu itimie, ili tupate nyama yetu. Ai nyama, inyama, inyama hiyo.
Ai nyama hiyo. Ai nyama, inyama hiyo.
Tuhakikishe huyo akifika, basi azma yetu inatimia. Sawa Gogo Mitumba?
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Nukta tatu, sawa.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Majogo Majongolenga, sawa.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Sina shaka na wewe Likwaya Walikwalage, sina shaka na wewe, nakukubali sana jamani, nakubali sana chama changu nakubali mno mno. Ai nyama, inyama, inyama hiyo.
Ai nyama hiyo. Ai nyama, inyama hiyo.
Nyama hiyo.
Haya.
Nyama hiyo. Nyama hiyo.
Haya.
Nyama hiyo. Nyama hiyo. Nyama hiyo.
Tunaweza tukaondoka tukaendelea na shughuli zetu. Msiache alama.
We vipi tena? Nini? Vipi?
Dharubia rafiki yangu. Nimeota ndoto. Nimeota ndoto ya ajabu.
Wewe ushawahi kuona nani anaota ndoto mchana?
Haki ya Mungu nimeota ndoto ya ajabu ujue, sio masiala.
Ndoto ya ajabu, ndoto ya ajabu. Eti ndoto ya ajabu. Ndoto ya ajabu unaijua wewe?
Habari zenu?
Salama.
Salama.
Oh yo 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 yo. Yeah.